Nimeshiriki kwenye kazi nyingi za sanaa, lakini kwangu Kombolela ni historia ya tofauti.
Ndio. Ulivyopewa hiyo character kwanza ulijisikiaje?
Nilijikuta naangalia afu baadaye mimi ndo nikawa nalia.
Do.
Nalia kwa sababu nikijiangalia mimi ni mtu mwenye huruma.
Ndio.
Nikiangalia ule husika na kilichofanyika pale sio mimi.
Ukikaa peke yako na watu ambao wanakufuatilia wanasemaje kuhusu wewe? Yaani kwa yale maisha ya Kombolela, hasa tubaki hapa kwenye Kombolela.
Mtu yani anaamini kabisa vile vile ninavyoishi nina viuchembe chembe ya maisha yale. Nikaenda nikampiga bao la mgongo. Na yeye alirudi. Alivyorudi akaja akanivamia kitandani nikapigwa kati.
Japo nimeongeza idadi kubwa sana ya maadui na wanawake hawanipendi.
Hawakupendi haswa.
Hawanipendi kabisa.
Hawakupendi kabisa yani.
Ila kuna wanaume wachache wanasema mwanangu, si unachokicheza ndio maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Tuko wawili tu tumemaliza kula.
Mmekaa, ehe.
Anambia hivi damu dawa pale paliandikwa unipiga. Umeona hii sura anayoitumia?
No.
Nimeipenda Kombolela kwa sababu imeleta uhalisia wa Mtanzania. Haya maisha ya Kombolela ni maisha yetu wote.
Kabisa. Maisha yetu bado ninaangazia kwenye hili jumba ambalo lime make headline kupitia kwenye social media, na we ni mtu ambaye unafuatilia Kombolela. Bila shaka hapo nyumbani kwako ukosi kabisa kuitazama Kombolela. Ni naye dokta, lakini naye dada yangu wa nguvu sana wa miaka mingi. Sasa cha ajabu kinachonichanganya hazeeki. Hicho ndio kinachonishangaza. Yaani hazeeki, yuko vile vile. Karibu dada yangu.
Asante.
Mimi nakufahamu, lakini kwa watu ambao wanatazama KABRASHA hawakufahamu. Hebu mwambie majina. Anza yale majina yako halisi ya wazazi, alafu tuje ya kwenye Kombolela.
Haya, majina niliopewa na familia yangu, baba na mama, Shamila Rashidi Ndwangila.
Naam. Asante.
Mngoni binti wa Songea, Ruvuma huko.
Ndugu yake Samu huyo.
Kuna wengine wanasema labda huyu sijui Mpwani, huyu sijui Mzanzibari, Mtanga. Hapana, mimi jamani ni kusini. Nyumbi Bombi.
Bombi.
Nyombi bombi.
Nyombi Bombi. Karibu sana.
Asante.
Dokta, mambo vipi?
Naam, naam. Safi kabisa.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa kazi ambayo unaifanya nzuri kwenye Kombolela.
Nashukuru, nashukuru sana.
Nikirudi kwako, unakumbuka maisha ambayo tuliishi Kaole?
Nakumbuka.
Unayakumbuka yale maisha? Unakumbuka jina ambalo ulivuma sana ilikuwa ni jina gani?
Bista.
Bista, ambalo mpaka sasa hivi kila mtu anakujua.
Yeye analijua. Yaani ukisema Mwadawa, ukiuliza Mwadawa ni nani?
Lakini huku kwenye Kombolela
Mwadawa Bista. Yaani inakuwa kama Bista ndo nilopewa na wazazi
Bista
Inaunga moja kwa moja.
wangu.
inaunga moja kwa moja. Kwa nini kwenye Kombolela umevaa uhusika ule? Yaani mimi nikikuona, mimi sasa nakutafsiri, yani nakuona ni mkorofi, jeuri, yani wewe ni mtata.
Mimi nafikiri mwandishi mwenyewe ndo ameona bora nicheze hivi kutokana na uandishi wake.
Sawa. Sawa.
Labda atapata kitu fulani. Na kwa kuwa unasema hivyo basi mwandishi inaonekana amepatia.
Vizuri kabisa, kabisa. Ulipokuwa umepewa nafasi ya kuja kushiriki kwenye Kombolela, mwandishi akakupa script akakuonyesha yale maisha, ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri kwa sababu si unajua tulivyoishi Kaole, kwa hiyo najua maisha ya script, maisha ya story.
Of course. Unayajua.
Yani nahisi yani kama ndo nimeishi katika maisha hayo nikiwa kibinti binti mpaka sasa hivi nimekuwa bibi. Kwa hiyo mwandishi akileta ile sio ni ajabu sana, ila naona ameniongezea kitu.
Kabisa, kabisa. Na toka umeanza kufanya Kombolela, zungumza ile ukweli kabisa. Matokeo umeonaje hasa nyumbani kwako, mtaani, marafiki zako?
Niseme tu ukweli. Yaani jina limekuwa juu zaidi sana.
Sana. Sana. Sana.
Jina limekuwa juu haswa.
Hawakusumbui ndugu zako kwa ile character ambayo umepewa?
Ndugu zangu hawanisumbui kwa sababu wanajua kabisa ndugu yetu hii ndo kazi yake.
Ndo kazi yake.
Kwa sababu hata mimi wakienda wao kulima au wakienda maofisini siwasumbui. Sasa wanisumbueje mimi jamani?
Upo kazini.
Uko kazini.
Na mimi ndo jembe langu, wananisumbuaje sasa?
Na kazini kwako kuna kazi.
Ehe.
Dokta, nikija kwako, nikikuona kule ni mtata kweli kweli dokta.
Naam. Ndio.
Yani wewe ni mtu ambaye sasa hivi nikiangalia mzee anavyoenda, nasema Mungu si mwandishi nini kitatokea hapo mbele. Ulivyopewa hiyo character kwanza ulijisikiaje na uliipokeaje kama dokta?
Asante. Kwanza nishukuru kwa kipindi adhimu kabisa ambacho kimekuja kuangazia kazi kubwa ambayo tunaifanya.
Lakini jambo la pili ni nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru producer
Isogeze mic yako kidogo. Inamishe kidogo. Ewa, alafu ibinue kidogo hivi.
hivi.
Naam, twende kazi.
Lakini pili, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru producer Abduli kwa kuweza kuona kile ambacho kilikuwa ndani yangu. Na bahati nzuri alinishirikisha na nikashiriki kwenye Kombolela tangu msimu wa season 1.
Wa season 1.
Lakini nilishiriki wakati ndio ngwe inaenda mwishoni. Kama jamaa fulani aliye fall in love kwa binti wa mzee Kikala, mwimba taarabu anaitwa Chiku Kikala. Kwa nikawa na nyemelea nyemelea hivi na nyemelea nyemelea kama inakuja haiji inakuja haiji. Bahati nzuri binti akanielewa, akaingia kwenye mfumo.
Akaingia kwenye mfumo.
Sasa ikaishia hapo, watazamaji wakabaki wakijua yale maisha yanaendelea kule. Kwa hiyo season 2 ilipokuja, akaniambia sasa unaingia kazini, tunataka tukuone katika uhusika huu. Hata mimi mwanzo sikutarajia kwamba ningekuwa na uhusika huu niliopewa, lakini kwa sababu mwandishi aliona nina kitu ninachoweza kukifanya kupeleka ujumbe kwenye jamii ambako asilimia kubwa ya watu wanayaishi maisha ambayo Balozi Dr. Abbas anayaishi katika uhusika wake wa Kombolela. Ukiniuliza kwamba nilichukuliaje, kwangu nilichukulia kama moja kama kazi, lakini mbili kama mtihani, kwa sababu ni karakta ambayo huko nyuma sikuwahi kuicheza yenye uhusika huu. Na hata watu na mashabiki mbalimbali wanaponiona wakikutana na mimi mtaani na vile ambavyo wanakutana na mimi kwenye Kombolela ni watu wawili tofauti.
Tofauti.
Japo nimeongeza idadi kubwa sana ya maadui na wanawake hawanipendi.
Hawakupendi haswa, hawakupendi kabisa yani.
Hawanipendi kabisa. Ila kuna wanaume wachache wanasema, mwanangu, si unachokicheza ndio maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Kwa hiyo na si unatufundisha kwamba kile kitu tunachokifanya, shemeji yangu, shemeji wa nguvu.
Cheki Bistar alivyokuangalia. Kakukata jicho hilo. Shemeji.
Kwa hiyo nimejikuta kwamba character imenigawanyisha kwenye jamii. Kuna kundi la kina mama, kila nikikutana nao wananipa maonyo kwamba hata nikipata binti yangu kumpa mwanaume kama wewe sitampa.
Du.
Lakini kuna wakina mama ambao wanasema, lakini kuna kitu unatufundisha kwamba tunatakiwa sisi wanawake tunapofanya majukumu yetu tumshirikishe mwanaume moja kwa moja pasipo kuficha chochote. Kuna ambao wanaona positive side na wengine wanaona negative side. Lakini kuna wengine wameamua kuubeba ule ubaya wangu wakaubeba katika asili yangu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wengine wamekalili hata gari ninayotembelea. Kwa hiyo kuna wakati nasimamishwa barabarani nashushwa kwenye gari kwamba tueleze kwa nini unamfanyia hivyo Chiku binti Kikala.
Du. Du.
Kwa hiyo ni character ambayo mwanzo sikujua ingekuja kunipeleka katika ulimwengu ambao imenipeleka, lakini nipende kusema kwanza imenipa discipline ya kufanya kazi, lakini pia imenifanya nionyeshe kilicho ndani yangu.
Okay.
Na nimejikuta sasa hata project nyingi ninazoitiwa kusaini mikataba ya kazi, kuna namna zinafanana fanana na huu uhusika huu wa kibabe kibabe hiyo. Lakini ndugu mtangazaji, hata ukiniona unaniona mimi ni cooling man. Mtu nisiye na mawaa, maji mtungini yametulia. Na shemeji yangu si unaona?
Ah, wapi?
Wapi? Usishirikishe.
Kwa hiyo kwa kweli nipende kusema imenifanya nafanya kazi kwa bidii, lakini nimejikuta nasoma sana.
Sawa.
Nasoma sana ili kuvaa husika, lakini namna gani tutaifanya tasnia yetu iendelee kuwa kazi kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo, haswa kwa kutambua nafasi yetu katika jamii.
Ndio.
Elimu ambayo tunaitoa katika jamii ni kubwa, lakini watu wanaojifunza kutokana na sisi ni wengi, na wakati mwingine sasa imetufanya kama waigizaji na ambao tumebahatika kupata umaarufu kwa kazi hii.
Ndio.
Na kiukweli mimi niseme nimeigiza tamthilia nyingi mpaka sasa hivi, lakini tamthilia pekee ambayo imenipeleka kwenye jamii ya kada zote, nipende kupiga saluti kubwa kwa Kombolela.
Yeah. Kwa Kombolela.
Kombolela imenipeleka mbali sana.
Hongera sana kwa hilo.
Asante. Na imenifanya sasa nianze kuishi maisha yale yenye hofu ya Mungu, kwa sababu kuna maeneo unaingia unataka hata kufanya katukio fulani, hapa niko salama kweli.
Yale ya unyofu. Unarudi nyuma.
Kuna eneo fulani nilikuwa na wasanii wenzangu, tumekuwa tukasema sasa tumepata chimbo, hebu tupate angalau kwa chakula tunakotaka. Dakika zilikuwa nyingi, message ikaingia, tunawaona mko mahali fulani.
Aish.
Sasa maana yake ni kwamba ile tafsiri ya kuwa kioo cha jamii lazima tuishi katika maisha yenye uadilifu mkubwa, kwa sababu sehemu kubwa ya jamii inajifunza. Huwezi kuamini mtangazaji, tunazungumza haya lakini ukipita mashuleni Huwezi kuamini watoto wanaangalia kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa sana.
Kila nimebahatika, nilialikwa kwenye shule fulani, tuna rafiki yangu nilikwenda kuchukua mzigo wangu mahali fulani, ilibidi kengele ipigwe, wanafunzi wakatoka madarasani.
Du. Du.
Sasa ikabidi mwalimu mkuu aseme, sasa jamani, pigeni tu kengele, wakusanyike wanafunzi wamuone Dr.
Wakusanyike.
Abasi wao, wamuhoji maswala wanayotaka kumuhoji, halafu baada hapo waende wakasome, vinginevyo hawapataendelea.
I see. I see.
Sasa imekuwa ni utamaduni. Ukienda kwenye vyuo unakuta mwamko wa watu kutaka kuona. Mwingine tu anakuona kwenye TV anaona je, lile lijeuri linalojibu kwa jeuri, tunavyozungumza atazungumza na sisi vile.
Jeuri vile.
Hapa nilikuwa nimekaa hapo nje wakati mnaendelea na interview, nikasikia naitwa Abasi, Abasi. Akuangalia kuchungulia kwa hapo hivi nakuta wanafunzi ni watoto wadogo tu wa darasa la 5 6, wananiita Abasi, Abasi, wananiuliza Chiku yuko wapi?
Can you imagine? Do.
Manake nadaiwa hapo, umempeleka wapi Chiku?
Umempeleka wapi?
Maana yake ni kwamba tunajifunza kwamba sekta ya sanaa ina nafasi kubwa sana ya kuielimisha jamii, kuiongoza jamii, lakini haswa kwenye eneo la maadili kwa jamii zetu. Lakini pia inafungua fursa za kiuchumi.
Safi.
Sasa kama watoto wadogo hivyo wanaweza wakawa wanakuita, maana yake ukifanya kituko anaondoka nacho kama ndo kitu cha kama kilivyo.
Kama kilivyo.
Kwa hiyo Kombolela imetufundisha, lakini mbali na hapo nimeipenda Kombolela kwa sababu imeleta uhalisia wa Mtanzania. Haya maisha ya Kombolela ni maisha yetu wote.
Kabisa. Maisha yetu kabisa.
Hata kama kuna mtu kafanikiwa kwa kiasi kikubwa, hata Dr. Abbas kuna wakati katika usika wake anajishtukia kwamba hichi ninachokifanya sio sawa, sio maadili yetu, sio utamaduni wetu. Lakini hata yeye huko kwenye historia yake alikotokea, alitokea kwenye maisha ya Mzee Kikala hivi hivi kwa namna moja au nyingine.
Sawa sawa.
Kama si yeye basi jamii ambayo inamzunguka. Lakini unaona hapa tulipokaa, kila tunachokionyesha ni utamaduni na mila zetu. Lakini kikubwa ambacho nitoe kongole kwa Kombolela, mwandishi ni mtaalamu mbobevu wa Kiswahili sanifu na fasaha.
Haswa, haswa, haswa.
Kuna wakati mwingine kuna maneno nakutana nayo kule mpaka nampigia namwambia hebu naomba fasiri. Mimi ni balozi wa kujitegemea wa Kiswahili, wa kujitolea wa Kiswahili.
Ndio.
Lakini kuna namna ambavyo ukikutana na jinsi anavyoandika message au ujumbe ambao anataka kufikia kwenye jamii, unaona kabisa hapa tuna nguli wa Kiswahili, tunaye mlumbi wa Kiswahili.
Kabisa.
Kwa hiyo na Kiswahili kinaendana na utamaduni wa Uswahili.
Mlumbi haswa.
Na tukiangalia mazingira ya familia ya Mzee Kikala, jinsi ambavyo imetengenezwa, ukiangalia namna ambavyo taarabu kule zinapigwa kule kwenye bendi, lakini pia hata ukienda kwa Dr.
Imetengenezwa.
Abbas mwenyewe unaona uhalisia wa kuliwakilisha taifa katika uso wa dunia linaloleta bashasha kubwa katika swala zima la kubidhaisha Kiswahili kimataifa. Kwa hiyo tunajisikia kuwa sehemu ya wafundishaji na walumbi wa Kiswahili katika duru ya dunia. Na kama unavyojua sasa hivi mtazamo wa serikali katika mpango mkakati wa miaka 10 wa 2022 2032 wa serikali ya awamu ya 6 ni kubidhaisha lugha ya Kiswahili kimataifa, kwamba itoke kuwa lugha ya mawasiliano iwe lugha ya kibiashara.
Wow. Lugha ya kibiashara.
Sasa huko kwenye nchi za wenzetu wengi wametamani kweli kujifunza Kiswahili. Kila siku nchi zinaongeza idadi ya wanaotaka kujifunza Kiswahili, na wengi wanajifunza Kiswahili kupitia muziki na tamthilia.
Of course.
Kombolela imepasua sana na ina wanafunzi wengi wanajifunza Kiswahili kwa kupitia Kombolela.
Kombolela.
Maana yake nini? Ujumbe uliokuwa unakusudiwa kufika kwa jamii, mwandishi na kalamu ya mwandishi imefanikiwa kuufikisha, sambamba na ambavyo pia director au mwongozaji alivyoweza kubeba maudhui ya uandishi akatupa sisi wasanii nafasi ya kuyacheza na sisi tukapeleka kwenye jamii. Kwa hiyo nasikia fahari sana kuwa balozi Dr. Abasi shemeji wa Mwadawa.
Mwadawa, tumefanya tamthilia nyingi sana.
Naam.
Umefanya movie nyingi sana. Ukiona haya maisha ya Kombolela hayakurudishi nyuma miaka kadhaa ambayo tulikuwa pale lango la jiji?
Na kila siku huwa namwambia hata yeye, namwambia naambia umepita kwenye kama mikono ya Chrisant Muhenga.
Abduli. Kabisa, Christian Muhenga pure.
Ndivyo hivyo, yani mimi nimepata bahati ya naingia tu kwenye sanaa kwa maana ya kuonekana kwenye television, nimepita kwenye mikono hii ambayo napita sasa hivi.
Ndio.
Na ndio maana hata vingi vinavyoletwa kwangu nilishapita kwenye moto, sasa hapa naona kama nimeshakuwa dhahabu.
Kabisa, kabisa. Hamna jipya ambalo hulioni hapa.
Sana ndivyo hivyo. Hakuna jipya, na ndio maana anapatia hapana, mimi nilikuwa kwenye moto.
Hakuna jipya.
Kwa hiyo ukishakuwa kwenye moto ukitoka unatoka dhahabu.
Ni taabu.
Dhahabu ni dhahabu.
Kwa hiyo pale ilikuwa ukifanya hivi kama unateseka, unafanya hivi, kumbe ilikuwa unapikwa vizuri. Kwa hiyo nimepikwa vizuri sana. Kwa hiyo nimepikwa kuheshimu kila mtu kama unavyojua tulivyokuwa tunaishi kama familia.
Yes, yes.
Nimepikwa mimi kuheshimu utunzi, kwa maana kushika skripti, kuziongezea radha, yani hivyo. Maana Chrisant Muhenga alikuwa nikiandikiwa mimi na Mwogo Mchungu, anasema Nyinyi mna maneno yenu, yani mna radha yenu.
Mna ladha yenu.
Kwa hiyo akiandika unakumbuka alikuwa anaandika vidoti doti. Kwa hiyo
Najua.
kwa hiyo huko mko huru kuongeza vitu vyenu. Kwa hiyo naishi inanikumbusha nilikotoka.
Inakukumbusha vitu vingi sana. Bistara, wewe ni maarufu. Ni maarufu ambaye hata sina hata haja ya kukutangaza. Watu wanakujua, watu wanakufuatilia. Ukiangalia haya maisha ya Kombolela, jinsi ambavyo umevaa husika kule ndani. Huyu hapa ni nani? Tumuite nani? Nini?
Ni shemeji, shemeji.
Shemeji yako. Ukikaa peke yako na watu ambao wanakufuatilia, wanasemaje kuhusu wewe? Yaani kwa yale maisha ya Kombolela, hasa tubaki hapa kwenye Kombolela.
Kuhusu mimi kwanza, swali lao la kwanza wananiuliza, aidha mtu ananiona au labda anaweza kutuma message au anaweza akachangia hata Instagram, maisha yako halisi yakoje?
Sawa.
Unaishi hivyo hivyo au uko tofauti? Kwa hiyo mtu yani anaamini kabisa vile vile ninavyoishi nina viuchembe chembe ya maisha yale. Ehe, wengi wanaamini, lakini mimi siwakatazi kuamini kwa sababu na mimi kwangu nasema alhamdulillah, ule ujumbe wa mwandishi mimi
Naam. Naam.
Umefika, ya
nimeufikisha vizuri.
Umefikishwa kama vile.
Ehe, lakini hawaamini kabisa, waambie sijui Mwadawa labda yuko kimya au vipi, haamini. Au labda kama tutakuwa safari au mtu akija au hata akipiga simu, mfano hata leo nipiga simu, da Mwadawa vipi? Yani hivyo mtu anakupigia anategemea na wewe utacharuka mcharuko ule, utawasha moto.
tawasha moto.
Aya, sahau kama muda anaonipigia sio Mwadawa, anampigia Shamira. Sasa unatofautisha kati ya Mwadawa na
Mwadawa na
Na Shamila.
Shamira.
Shamira.
Sasa naambie nani mwenzangu? Naongea na Mwadawa kweli? Naambia wewe ni nani? Mtu anakata simu. Kwa hiyo alitaka zile bashasha zile. Sasa
Amsha amsha.
Amsha amsha zile.
anaona amsha amsha. Sasa anaona sauti ya Shamira au nimekosea namba.
Nimekosea namba, narudi nyuma.
Kwa hiyo ndio iko hivyo, watu wapo wanaoamini kuwa mimi ni ndo nivyo, yani sijui kama unaweza kuishi na mimi, lakini wengine wanaamini kuwa mbona sisi tuko naye tunamjua, jamani mkimuona ni mstaarabu mpole, yani hayuko hivyo.
Nikirudi kwako Dr. Basi, wewe ni mtu gani ambaye unamfuatilia kwenye Kombolela?
Ndio.
Yaani unasema Jimmy, kiukweli mimi napendaga anachokifanya. Unajua kwa mfano mimi nikimwangalia Bistara mimi ni shabiki yake. Yaani wala si viki.
Asante.
Ni shabiki yake miaka kenda miaka rudi. Wewe kwako nani unamfuatilia kwenye Kombolela? Unasema Jimmy, nikiangalia ile character nasema kweli hapa Abdul aliwaza. Personal.
Kuna watu wawili. Nikisema mmoja naona kama najinyima.
Najinyima.
Kuna watu wawili na nimekuwa nikijifunza, ni mwanafunzi kwao kila siku.
Kuwa huru. Okay.
Kwa upande wa wanaume, mimi napiga saluti za kutosha kwa mzee Kikala mwenyewe.
Haiwezekani kaka.
Natamani katika uzee wangu, kama Mungu atanipa maisha marefu, niichukue ile nafasi na zaidi ya ile nafasi.
Ndio. Wow. Wow.
Na kuna namna nikimuona naigiza, kuna wakati wanatokwa na machozi kwa sababu kuna sini ngumu, halafu anavozibeba na mimi mwenyewe kama mwigizaji najisahau kwamba ni mwigizaji na yule anawasilisha ujumbe, nahisi yale ni maisha halisi. Kwa hiyo yule mzee namwombea Mungu ampe maisha marefu. Amebeba madini ya kutosha sana.
Kabisa. Amebeba.
Na bahati mbaya sana hatuna hazina ya wazee kama wale wengi kwenye tasnia. Kwa hiyo ni wazee wachache, lakini mzee kama yule pia ni wa peke yake. Na kingine, kwa nini ninamsema mzee Kikala? Sababu nyingine kubwa ni kwamba ni mzee ambaye Mungu amempa utajiri wa kutoa kwa wengine.
Wow.
Kwa hiyo habani alichonacho, yani ukimfuata atakuelekeza. Nilianza naye safari kama miaka 7 iliyopita, na kila nilipokuwa nikimuona wakati huo pia alikuwa Bagamoyo anafundisha, ni mwalimu yule wa sanaa. Sio mtu wa mtaani, ni mwalimu mbobevu wa masuala ya sanaa chuo cha Bagamoyo.
Okay. Okay, okay. Chuo cha Bagamoyo.
Ya, kwa hiyo
Mimi na certificate pale ya chuo cha sanaa cha Bagamoyo.
basi hili ni moja ya gwiji ambalo limejenga msingi mkubwa wa kukifanya kile chuo kitoe karama na vipaji vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo katika kipindi hicho nilikuwa namfuatilia, na nipende kusema ni miongoni mwa wazee wachache walionifanya nipende kuigiza uhusika huu wa kiutu uzima. Mimi nilikuwa napenda zile sini za vijana vijana kupigana pigana hivi, fujo fujo hivi, lakini nilipokaa nikamfuatilia mzee Kikala, nikakaa naye karibu, akawa ananisaidia.
Wow.
Baadaye nikasema mbona naona kama huu husika wa watu wa miaka 45 kwenda 60 70 wanapungua pale katikati.
Yes. Kwenda hapo.
Kwa hiyo nikajitafuta, nikajipata, nikasema nataka nikae kwenye kundi la washua wanaoelekea uzeeni, na amefanikiwa kunitengeneza.
Safi. Vizuri kabisa.
Lakini uongo mbaya kwa upande wa kina mama, nimekuwa nikijifunza mambo mengi, haswa kwenye swala la namna ya kuvaa uhusika katika nyanja tofauti, lakini hata kusoma script zenyewe ukazielewa. Bi Star ana mchango mkubwa. Bi Star ana mchango mkubwa kwangu mimi kwenye sanaa.
Sana, mkubwa sana, mkubwa. Yaani mimi namheshimu.
Si shemeji tu, kwangu mimi kwenye sanaa ni mama. Ni mama, ni
Wow, wow.
Asante.
mama, na huwa ninasema popote kwamba yule kwangu mimi ni mwalimu, ni mama, ni ambaye hata nikikutana naye mahali kama nina medali niko tayari kuzivua nimvishe kutokana na uhusika kwa upande wa wanawake waliofanya.
Wow. Wow. Wow.
Na nipende kusema credit kubwa kwake kwamba hatuna watu wa sampuli yake, wa umri wake hatuna.
Hatuna. Hatuna.
Kwa hiyo ni hazina pekee ambayo taifa linapaswa kulinda, hazina za hawa wazee. Ni hazina ambayo vijana tunapaswa tuache ule ujana wetu wa kijingajinga, tukae na hawa wazee watuvushe, kwa sababu ni generation ambayo baada ya muda fulani tunaweza tukaja kujikuta kwamba tunawakosa kabisa watu hawa, na kama tutaacha mazingira, tutatengeneza mazingira ya kuenzi mazuri walioyafanya, maanake hata kile walichonacho wataondoka nacho. Kwa hiyo ndio maana nawaambiaga watu, mimi nawaombea wazee miaka mingi sana ya kuishi.
Wataondoka nacho.
Natamani Bi Star tuwe tunamwanika, tunamwanua, tunamwanika na mzee Kikala anuliwe, anikwe, tusimsahau tu akanyeshewa na mvua, ili tuendelee kuchuma mengi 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 ambayo wanayo.
Ainuliwe anikwe tu. Yes. Yes. Bistara, ukijiona hivi, unamshukuru Mungu kwa kukupa kipaji hiki cha sanaa. Kuna kipindi unakaa unasema kama isingekuwa sanaa mimi sijui ningekuwa wapi. Kuna wakati unashukuru hivyo?
Alhamdulillah. So wakati kwa nyakati zote namshukuru Mwenyezi Mungu kila tuamkapo na tulalapo.
Kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hii nafasi ambayo mimi nimeipata.
Kuna kipindi uliwahi kufanya kazi yoyote ukiachana na sanaa?
Nimeacha, nilipumzika.
Ndio.
Kuna kipindi nilipumzika, nikanunua mashamba, nikajikita kwenye ukulima, ushonaji.
Kulima. Safi. Na hiyo ni nzuri.
Nilikuwa nashona na design mwenyewe na nafanya biashara, nauza nguo zangu huku na huku na huku hivyo.
Kwa hiyo ulipokuja kuitwa tena ukasema okay, mmeniita, acha niingie kazini tena, kwa sababu ni kitu chako hicho.
Kitu changu.
Yaani ni so ni
Samaki karudi majini.
Yeah, sana.
bana we unamfundisha kuogelea.
Sana, yani sana.
Una watoto Bistara?
Na watoto watatu wa kike tupu na mjukuu mmoja wa kiume.
Wakikuona hivi wanasemaje? Mfano, unaona kwa mfano tunavyoongea hapa, hapa tunapiga story. Ukiwepo kwenye ile kazi Dr. Basi inakuwa ni tofauti kabisa.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukiwa wakikukasirisha, huwa wakikasirika una hapa mama hapa kakasirika, inabidi tu tuwapole. Au wanachukua kaigiza huyu.
Yani nikiwa nyumbani na wanangu na nafasi kuwa mimi ni mama. Wameniudhi, naweza nikasimama kama mama.
Safi. Safi.
Nasimama kama mama, lakini sio kwa namna ambayo nilivyoandikwa. Sio kwa namna ile, ikiwa vile mtoto atakuogopa, mwisho atakuzoea.
Atakuzoea, yeah.
Umeona, yeye atakuzoea, utamtia usugu, kwa hiyo ni hivyo, lakini nina namna ya kuongea na mama.
By nature wewe ni mkali
Mimi
au upendi ujinga?
yani mimi sio mkali, ila sipendi ujinga, sipendi uongo, yani sipendi vitu vya ajabu ajabu. Nataka vitu vilivyonyooka. Hiyo ndo nature yangu.
Kabisa?
Na ndo maisha yake nje ya scene.
Hivyo.
Hiyo ndivyo nilivyo.
Hata tukikutana tukitoka hapo nje tu kwenye story.
Wewe ni mtu wa utani?
Sio sana. Yani utani.
Ngoja nimuulize shemeji. Shemeji vipi? Kwa kuwa umekaa naye kambini hapo kidogo.
Ni mtu anapenda utani, lakini utani wa kiutu uzima, sio ule wa, na ni mtu ambaye
Anapenda utani wa kiutu uzima. Unapewa maua yako hayo sasa.
ukikosoa anakosoa, ukifanya ujinga anakukosoa, anakurekebisha. Anapenda kunyoka. Kwa kweli Mwadawa amenyoka kama rula.
Mwadawa, leo ukapewa nafasi ya kukutana na kiongozi wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akakupa nafasi ya kukutana naye na kuzungumza, kitu gani utamuambia hakusaidie kwa maisha yako binafsi au katika hii tasnia kwa ujumla?
Hivi ni vitu inakuwa siri yako. Inakuwa siri yako, lakini kikubwa nitampa tu hongera sana kwa uongozi wake uliotukuka na kutujali sisi wasanii.
Yeah. Sana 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 sana.
Yaani unaweza ukasema tunafanya hii kazi lakini ni kama mtu anaweza asione. Au mtu mzazi unamwambia nataka niingie kwenye sanaa, mambo hayo siyataki kabisa zamani, sanaa ni uhuni, hapana.
Tulia.
Kwa hiyo yeye amekuwa kama mzazi, ni kitu cha kwanza nitamshukuru kuwa amekuwa kama mzazi.
Sawa.
Jambo la kusimamia nchi ni jambo kubwa sana.
Zito.
Kubwa, ikiwa sisi kwenye familia yetu, familia ya watu watatu wanne, mtihani, jasho linatoka.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini wewe una familia ya Tanzania yako yote na dunia, maanake wapo Watanzania wako wapo nje. Lakini Bado wewe unajua kabisa una watoto wako nje na ndani ya Tanzania. Na ukakidhi kama vile sisi tunazungumzia kwenye masuala yetu ya sanaa.
Ndio.
Amegusa kwenye sanaa, ndo amegusa sana, unaenda kwenye michezo, unaona sijui magoli ya mama hivyo. Kitu kinapanda. Unaona eh? Kwa hiyo cha kikubwa nitakachomshukuru ni hicho.
Sawa.
Nitakachomuomba ni siri ya mimi na yeye.
Nimelipenda hilo cheko.
Lakini kingine nitakachomuomba, anafahamu sisi waigizaji tunafanya hizo kazi, na unajua anaweza kukaa kiongozi pale anaongea kitu kizuri cha kujenga aidha kata, tawi, labda wilaya, mkoa, wamejaa watu kibao, akazungumza mimi nikipita tu nimeuharibu ule mkutano
Ndio. Ndio. Kabisa. Kila mtu bistara, bistara.
Kwa hiyo sasa ndio maana mama ameona bora atie nguvu huku. Hawa watu sisi tuna nguvu, kwa sababu mbunge anaweza kueleza kitu kingine tu cha nani cha maana mtu asisikilize, lakini mimi nikajirekodi tu, jamani, kwenye kata yangu, kata hii kuna mapungufu haya na hii, lakini mbunge wetu mnamuona, tuko naye leo, tunatembea naye leo hapa,
Kuna
Tunatamba naye.
tunatamba naye leo, anaangalia anakagua mradi huu, wakanisikiliza mimi kuliko hata yeye.
vizuri sana.
Umenielewa? Kwa hiyo sanaa iheshimiwe. Sanaa tunafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo nitakachomuomba kingine, mama atembelee hata kwenye malocation. So sisi nyinyi tu waandishi mna nani, hata kwenye malocation yetu.
Aje. Siku moja visit.
Yani nilijisikia wivu sana yule rais alivyoenda kuwatembelea kina Ertugrul.
Ertugrul,
Etugu
Yani nilijisikia kiwivu hivyo Uturuki, yani nilijisikia, yani sio wivu wa ubaya, yani wivu wa furaha, yani
Uturuki. Sana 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 sana.
Kwamba ameona wivu wa maendeleo.
Wivu wa maendeleo, wivu wa maendeleo.
ameona, hebu nione hawa, mbona raia wangu wa siku hizi yani stress kama zimepungua wanacheka, hebu tuone wanapopikia. Kwa hiyo na yeye akaenda. Kwa hiyo si mbaya, kwa maana ya kazi zipo nyingi tunazozifanya. Akaamua tu leo naenda kutembelea kundi hili leo, maana wote ni watoto wake.
Kabisa.
Leo tunakwenda Kombolela, leo tunakwenda huku, leo tunakwenda huku. Kwa hiyo yani hicho kama angekuwa ametenga kijimuda kidogo, hata kwa dakika, hata kwa nusu saa, ingekuwa iko vizuri sana.
Najua anafuatilia tamthilia. Najua akipata muda, kazi ni nyingi Dr. Abbas.
Ya, ni kweli
Anapenda
Anapenda sana
kabisa kabisa kabisa
sana sana
tamthilia sana.
kabisa.
sana.
Nirudi kwako Dokta.
Ndio.
Wewe ukipewa nafasi kwa mama, kitu gani ambacho unaweza kukiaddress kwake?
Yako mengi, lakini ninaweza nikasema machache na mengine niungane na shemeji yangu kwamba lingine linakuwa la siri zaidi. La kwanza, kwa moyo wa dhati nitampongeza. Nitampongeza kwa kazi nzuri ambazo amekuwa akizifanyia taifa letu. Lakini sisi wasanii kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia ni rais pekee akiwa kwenye kiti cha mamlaka ya urais kama taasisi aliyethubutu kuingia location akashoot filamu ya The Royal Tour Amazing Tanzania ambayo imeitangaza taifa letu kimataifa sana, lakini imeongeza heshima.
Ndio.
Nikiangalia heshima ya wasanii kabla ya Mheshimiwa Rais kuwa msanii na baada ya Mheshimiwa Rais kuwa msanii, tumebadilika sana. Hata mtaani, hata wazazi.
Sana.
Mimi mwenyewe kuna wakati nilikuwa niko kwenye sanaa lakini najishtukia shtukia kwamba mbona kama naonekana niko kwenye njia isiyo sahihi. Lakini sasa hivi wasanii wanatembea kifua mbele wakiamini kwamba hata mkuu wa nchi mwenyewe ni msanii mwenzao. Kwa hiyo ningempongeza kwa kuwa ni msanii namba 1 duniani mwanamke aliyeigiza akiwa kwenye kiti cha urais ambako hatuna historia ya rais mwingine ambaye amekuwako.
Hakuna.
Na hata kama atatokea mwingine atakuwa anaendeleza, lakini hataweza kuvunja rekodi ambayo mama amefanya.
Ya mama.
Lakini jambo la pili, mama ametambua mchango wa sekta ya sanaa kwa ujumla wake. Na juzi nilikuwa namsikiliza msemaji wa serikali ambaye ni katibu mkuu wa wizara yetu, ndugu yetu Msigwa, lakini pia na waziri naye akazungumzia kwamba sekta ya sanaa ndiyo sekta pekee ambayo katika nchi yetu inakuwa kwa kasi kwa kuongeza fursa za ajira kwa wananchi na inakuwa kwa asilimia 17.1.
Msigwa.
Lakini duniani ndo sekta pekee ambayo inakuwa kwa kasi kwa asilimia 4.6. Tafsiri yake ni nini? Katika sekta ya sanaa ndiyo inaweza ikatoa jibu la changamoto za ajira kwa vijana wa nchi yetu.
Sawa sawa.
Na mimi nitoe rai, Rais alipoamua kuingia moja kwa moja kutusaidia amefungua mlango mkubwa hata wa wasomi Kuigiza. Leo hii mimi nimebahatika kupata jina la kuwa Dr. Abbas.
Mm.
Lakini kitaaluma mimi nina PhD ya uchumi. Ni mchumi kabisa, degree 3.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri pia udaktari ukanifuata kwenye Kombolela.
Ukakufuata kwenye Kombolela.
Lakini maana yake ni kwamba wale wasomi ambao mwanzoni walikuwa wanasema huyu jamaa na elimu yake na nini anakwenda kuigiza, leo kuna maprofesa wananiambia bwana, hata rais ameigiza na sisi tunataka tufanye nini?
Mm. Mm. Mm.
Tunataka tuigize. Maana yake ni kwamba amerasimisha sekta.
Mm. Wow.
Lakini kingine mimi bado ningempongeza kwa kuja na mfumo wa kuwa na mfuko wa sanaa na utamaduni.
Ndio.
Kimsingi ule mfuko dhamira yake ni njema, kufanya wasanii waishi maisha wanayostahili kuyaishi.
Mm.
Huko nyuma tulikuwa tunaishi maisha magumu, hata kupata vyombo tu, maiki kama hii ilikuwa shughuli, kupata kamera ilikuwa shughuli.
Ilikuwa shughuli, ilikuwa shughuli sana. Ilikuwa shughuli sana.
Lakini leo tunaona kuna ruzuku zinatoka na bado serikali ina mpango mzuri wa kuendelea kutupunguzia gharama.
Mm.
Bado hata kwenye masuala ya kodi serikali inaendelea kufikiria namna gani tupunguzie kodi, kwa sababu kama si tunaongoza sekta kwenye pato la taifa, sekta inayokuwa kwa asilimia 17.1, manake inatakiwa itengenezewe mazingira rafiki zaidi yaweze kutusaidia kusogea mbele.
Mm. Kabisa.
Na lingine mimi ambalo ningesisitiza, kazi yetu sisi si kazi ambayo unaweza kukutana nayo darasani. Kipaji ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya mtu, sawa na DNA.
Mungu ameweka kwa mtu.
Yaani kila mtu ana DNA yake.
Yeah.
Hakuna namna ambayo Jimmy naweza nikachukua cha kwako ikawa cha kwangu, kitabaki kuwa cha kwako.
Huwezi, huwezi, huwezi. Mm.
Rai kubwa kwa serikali ni kuendelea kutengeneza mazingira rafiki na kurasimisha kazi yetu katika nyanja ya nchi na kimataifa, ikiwa sambamba na kufungua milango ya kazi zetu kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunaamini kwamba kadri tutakavyokuwa tunapata kazi nyingi nje ya nchi, kazi zetu zinakwenda nje ya nchi, maana yake kwamba pato la taifa pia litakuwa, lakini familia zitakuwa, lakini nchi yetu itaweza kutangazwa. Nchi zote zilizoendelea duniani zimetumia sekta ya sanaa kutangaza nafasi na fursa walizonazo katika uso wa dunia. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mambo ambayo ningemwambia mama, chochea mafuta ya kutosha katika kulea hii sekta kwa ukubwa wake, kwa sababu ndio sekta ambayo imeonyesha kuchangia katika maeneo yote.
Chochea. Mm. Mm.
Nimekumbuka hata kulikuwa kuna taarifa ilitolewa na serikali kwamba taifa letu limeendelea kushika nafasi nzuri ya kuwa na wananchi wenye furaha. Wananchi wana changamoto za stresi zao mbalimbali kutokana na hali ya uchumi, lakini kutokana na burudani na sanaa wanayoipata kutokana na sekta yetu, basi furaha inakuwepo.
Yeah. Yeah. Sana wanaipata. Eh.
Na furaha inapokuwepo, anapendaga kusema Janabi, siku za kuishi nazo zinafanya nini?
Mm. Zinaongezeka, zinaongezeka.
Zinaongezeka. Na kwa maana ya kwamba tunaweza kufikia malengo yetu. Sisi tuko tayari kuendelea kulitumikia taifa, kuendelea kukuza pato la taifa, lakini tunatamani mwisho wa siku, ambacho ningemwambia mama amalizie nacho, wasanii wasaidiwe waishi maisha yanayoendana sambamba na umaarufu wao.
Mm. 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 Nikirudi kwako Bistara, kwenye Kombolela unajua umekutana na kizazi kipya hichi, wanakushangaa, si ambao tumekaa na wewe miaka hiyo Kaole, tumepita wapi huko, tuna wala tushangai. Nani unamuona unasema kwa kweli anajitahidi, lakini mimi ni shabiki yake?
Kwenye Kombolela ni wengi wengi. Naona baba ametajwa, lakini naomba leo niwataje watu wawili.
Mm. Karibu.
Watu wawili kwa wachezaji, si ndio?
Mm, mm.
Watu wawili. Kuna mtu anaitwa Kobisi.
Naam.
Shemeji.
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 Bwana shemeji.
Shemeji yako.
Ana style.
Kwa jumbile alilonalo, kwa umri alilonao na jinsi anavyochezeshwa, lakini haonekani kituko.
Ndio.
Yaani anaonekana kituko kwa baba yake Mzee Kikala, kama Kubwa Jinga, Jobless wa taifa.
Sawa. Ndio. Kabisa.
Lakini haonekani ndo anaigiza nini yule, unajua ile ndio nini sasa vile.
Mm. Mm.
Yaani watu kama hao bora wakajipumzikia, yaani hawachelewi.
Yeah, yeah.
Lakini yeye ameuvaa ule uhusika, jinsi anavyotengeneza lile bodi lake, sauti yake, maneno yake, ana uwezo wa kubadilisha sauti na uchezaji.
Mm.
Yaani ni kitu ambacho mimi pia nampongeza sana. Mtu mwingine Chiku.
Mm. Chiku.
My wife.
Mm. Naam.
Mke wake.
Mke.
Chiku alikuwa Kombolela ya mwanzo ni sifuri.
Mke wangu.
Mimi ni ndo mwalimu wake.
Ndio.
Mimi ni mwalimu wake, najivunia kuwa mwalimu
Hongera.
Unastahili.
Hongera, hongera.
wake.
Unastahili sana.
Mtunzi anasema, mama umesema hivi, utaweza kweli? Maana hii sasa ana nafasi kubwa.
Mm, mm, mm.
Sikujua ana nafasi kubwa kiasi gani, ila yeye alikuwa anasema ana nafasi kubwa mama.
Wow. Mm, mm, mm.
Mama ataweza, afu ndo sini ya kwanza, sini ya kwanza. Na mimi sikujua kama alikuwa amelenga kwa ukubwa huu ambao mimi nauona.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia nitamfundisha.
Mm. Mm.
Nitamfundisha.
Mm.
Kwa hiyo kweli nilikuwa namfundisha, bado naambia kwa sababu ni mwimbaji wa taarabu, toa sauti ya taarabu, toa, fanya mlindimo huwa sauti, fanya hiki.
Ndio. Mm. Mm.
Kobisi anatufanyia fujo, tunahama majumba, tunaenda kukaa pembeni. Naambia Kobisi unaweza, huyu ndo anaanza.
Ndio.
Hivyo hivyo mpaka unamuona anachoka, jasho linamtoka.
Ehe.
Sasa nitaweza kweli? Namrekodi, naambia unamuona huyu, muangalie kwenye television. Ah, huyu hata hajaweza. Naambia ndo hujaweza eh.
Eh.
Basi aya, nisaidie hiki hiki, akaenda kupiga ile sini ya kwanza.
Mm.
Abduli yuko mbali, lakini crew yake akamwambia bwana amefanya vizuri sana. Kweli yeye amefanya vizuri sana.
Wow. Mm.
Kwa hiyo kila wakati tunakaa hivi na hivi, niseme tu anafundishika.
Safi.
Anavyovifanya sasa hivi, mimi ualimu nilishauacha kwake.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa sababu nilimfundisha sini ya kwanza alicheza na mama yetu, lakini ile season ya 1 na sini nyingine nilikuwa namfundisha tukiwa tunacheza na mimi.
Mm.
Kuna sini moja alifikia alikasirika. Ile sini haikuandikwa kama nampiga.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa nacheza naye, sijamwambia. Nacheza naye huku namtazama. Nilihitaji kiwango kile ambacho yani ameondoka tu, nikasema ameondoka, subiri, nahitaji kiwango ambacho mimi nakitaka.
Mm.
Nikaenda nikampiga bao la mgongo.
Mhm.
Na yeye alirudi. Alivyorudi akaja akanivamia kitandani, nikapigwa cut. Basi baadaye
Safi sana.
Safi. Mhm.
aliniuliza, tuko wawili tu tumemaliza kula Anambia hivi Mwadawa pale paliandikwa unipiga.
Mhm. Mmekaa, ehe. Ehe.
Umeona hii sura anayoitumia?
Naiona.
Hivi pale paliandikwa kunipiga.
Mhm.
Nikamwambia ulikuwa hujafikia hisia.
Mhm.
Nilikuwa sijafikia hisia. Nikamwambia hisia nilikuwa naitaka. Kwa sababu tulikupa maneno makali.
Mhm. Mm.
Ulifikia iwe sasa enough.
Ehe.
Maana nimewavumilia sana. Sasa leo ngoja kwanza nikuonyeshe kidogo ndio nilichokuwa nakitaka, hakijaandikwa, lakini nakushukuru.
Mm. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Mm. Mm. Mm.
Nilikupiga kibao kikakuuma na wewe ukachukua hasira sio za uigizaji za kweli, ukanirudishia, ukaja yani alinivamia, alinilalia.
Mm. Za uigizaji za kweli ukanirudishia. Eh.
Maana alivyonipiga mimi nikakimbilia kitandani, akaja akanilalia.
Eh. Lalia.
Wakasema cut.
Mhm.
Kwa hiyo yeye ilimuuma, akashusha pumzi nilipomwambia ndio kwenye walimu wangu ndio iko hivyo.
Pumzi. Hivyo.
Akasema samahani sana nimekupiga. Nikamwambia nilichokitaka ndicho hicho.
Ndio hicho.
Ningekwambia ungenipiga kwa kuigiza. Kwa sababu si maana nje tunaheshimiana.
Isingetokea kinachotakiwa. Ndio.
Kwa hiyo hivyo hivyo akawa hivi kwenye hasira unafanya hivi kwenye hiki hivi hivi. Kiukweli mpaka sasa hivi nikikaa nikimtizama nasema anapita.
Mm. Safi.
Anapita.
Safi.
Wanachezeshana sana. Yani nasema kweli Chiku
Na enjoy sana.
Na
Na enjoy kucheza
anapita.
enjoy, na enjoy, na
naye sana sana.
Yani unamwangalia unasema huyu ndo mwanafunzi wangu.
enjoy. Yes.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimesema najivunia kusema ule ukweli.
Mm. Unajivunia. Safi.
Wapo wengi lakini nabidi
Kwa leo maua
Kwa
niwataje wawili.
umeapa haya.
leo maua yameenda.
Maua umetoa kwa watu wawili. Dr. basi nije kwako kwa kumalizia tu.
Ndio.
Ya, najua mko kazini mna mambo mengi.
Ndio.
Una lipi la kumshukuru Abduli kwa kukupa fursa? Alafu nitarudi kwa dada yangu hapa naye aseme chochote unachotaka kumwambia Abduli, kwa sababu mara nyingi hatutoagi sifa mpaka mtu amelala. Una kipi cha kumwambia Abduli?
Abduli kitabu chake kimejaa. Kwangu mimi kimejaa, na tangu mwanzo nilivyosema nimeshiriki kwenye kazi nyingi za sanaa, lakini kwangu Kombolela ni historia tofauti.
Naam. Mm. Ndio.
Kubwa kwanza nimshukuru kwa kuniona nikiwa sina jina.
Mm. Ndio.
Wakati Abduli ananiambia njoo cheza Kombolela, katika jina la kisanaa nilikuwa sina jina kubwa kama ambavyo lipo sasa.
Mm.
Kiasi kwamba hata majina yangu haya ambayo yalikuwa yanajulikana yamefutika kila mahali, ni Abasi, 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 na mimi imebidi nizoee kama ndio jina langu.
Mm.
Lakini pili, nimshukuru kwa kuwa na jicho la kipekee. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuwa na kipaji cha kucheza lakini ukapewa mtu ambaye badala ya kukupa hatua ya kusogea mbele anakurudisha nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo hata timu aliyoniunga nayo au familia aliyoniunganisha nayo imenisaidia sana kukua. Lakini lingine ambalo nitamshukuru sana Abduli, amekuwa mwalimu. Kwangu mimi amekuwa mwalimu. Ni mtu ambaye tukiwa kwenye kazi urafiki unaenda likizo, tunazungumzia kazi.
Mm.
Tukimaliza kazi urafiki wa kawaida unarudi.
Mm.
Lakini amenifundisha hata nidhamu ya kuishi kwenye sanaa. Mimi wakati naingia kwenye sanaa rasmi mwaka 2021 kukaa mbele ya kamera, nilikuwa nina utamaduni wangu wa maisha yangu niliokuwa naishi kwenye sekta nyingine.
Mm. Mm.
Amenifundisha kwamba huku huwa tunaishi hivi, huwa tunafanya hivi. Kwa hiyo ninamshukuru sana Abduli Kwa namna ambavyo pia mkono wake umeweza kuniandika kama ambavyo alitaka, na mimi nimeweza kutendea haki yale. Na nimekuwa mara nyingi namuuliza hapa nimeendaje, ananiambia unaenda vizuri. Na kuna wakati amenichana live kwamba hii sicho ninachokitaka. Sasa kikawaida unajua mtu ukikutana na mtu anayekukosoa, mtu mara nyingi anakata tamaa, anakuwa na kiburi na nini. Lakini mimi nilijifunza kwamba ni mwanafunzi, lazima niendelee kufuata kile ambacho yeye anakiona. Lakini kingine ambacho nitamshukuru Abduli, kuna vitu nilikuwa navyo kwenye maisha ambavyo kwangu mimi ni kipaji. Sikuwahi kujua kama niko hivyo. Nilikuwa nawaambia wenzangu, kwa mfano sini zilizoruka Jumamosi, nilibahatika, nilikuwa ni muda wangu umepumzika, nikaziangalia nyumbani nikiwa na wageni na majirani. Ile sini ni ambayo nilikuja nikawa na mkaba Chiku nikimwambia nataka pesa zangu.
Nataka pesa.
Nimemkaba Chiku, baadaye Anko Cholo akaingia. Nikampiga Anko Cholo. Lakini wakati nampiga Anko Cholo nilimsukuma Chiku akaanguka. Nikaenda kuleta vurugu kule kwa Cholo. Nilijikuta naangalia, afu baadaye mimi ndo nikawa nalia.
Do.
Nalia kwa sababu nikijiangalia mimi ni mtu mwenye huruma.
Ndio.
Nikiangalia ule husika na kilichofanyika pale sio mimi. Lakini nimetengenezwa kuwa mtu yule. Kwa maana ya kwamba ile tafsiri inayosema sanaa ni kioo cha jamii, unaweza kuwa kitu chochote, unaweza kuwa kitu chochote.
Wa hivyo.
Kwa hiyo nimshukuru na niendelee kumuomba aendelee kunilea kwenye sanaa, na niko tayari pia kuendelea kufuata yale yote ambayo atataka kuniongoza. Kikubwa namwombea maisha marefu yenye heri.
Haya, kifupi tu hapa.
Mi niseme tu Abduli, Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri. Kwangu mimi naweza nikaongea pongezi nyingi sana, tusimalize, lakini niseme mkono wake ni mzuri, lakini na bado jicho lake liendelee kuona wale ambao wanaamini watafanya kazi pamoja na yeye.
Nakushukuru kwa kuweza kufuatilia KABRASHA. Tuna budi kuweza kusema asante, asante kwa producer Abduli ambaye ametupa nafasi ya kuja. Hawa wako kazini, hawa ndo kazi, yani hii ni kazi. Wameacha kazi kwa ajili ya kuweza kufanya na sisi KABRASHA. Nakumbuka KABRASHA inadhaminiwa na Ngome ya Yesu kwa kuwa ni Musa Richard Mwacha. Tunakushukuru kwa usafiri mzuri ambao umetuleta mpaka hapa. Lakini nyuma kamera, asante Isaac, asante Evans, crew nzima
Ya Kombolela.
ya Kombolela ambayo imetusaidia kupata seti, unatuona tuko hapa, tunawashukuru sana.
Nabra.
Lakini pia tunawashukuru wako wengi. Labda akinitajia kaka yangu anaitwa nani? Nipe jina.
Boka.
Asante kaka Boka. Aliweka taa mwingine anaitwa nani? Nipe jina, alikuwa amesimamisha hii taa hapa, mlikuwa mnasaidiana. Brother Sama, tunamshukuru sana, lakini tunashukuru wewe ambaye umeteka muda wako kuweza kuitazama KABRASHA. Until next time, mimi naitwa Uncle Jimmy.